Okay, tuje katika wakati ujao ulio rahisi hali ya kutenda. Kwa Kiingereza ni Simple Future Tense Active Voice. Tumia wakati huu kuzungumzia mambo yote ambayo yatafanyika baadaye au siku zijazo. Na hapa kwa upande wa sentensi za Kiswahili utakuwa na kiambishi cha wakati ta. Kwa hiyo sentensi zako zinakuwa na ta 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 kama utazungumza masuala ya wakati ujao. Wakati neno ta kwa Kiingereza ni will au shall. Kwa mfano ukisema mimi nita, I will au I shall. Sisi tuta, we will au we shall. Wewe uta, you will. Nyinyi mta, you will. Yeye mwanamke ata, she will. Mfano Sabra ata, Sabra will. Yeye mwanaume ata, he will. Mfano James ata, James will. Yeye kitu au mnyama ata, unasema it will. Mfano mpira uta, the ball will. Wao wata, they will. Mfano watoto wata, children will. Unapotumia will au shall inafanya tendo kuwa katika base form, yani hali isiyobadilika. Kwa mfano wa tendo katika base form ni kama fanya, do, zungumza, speak, chukua, take, pika, cook, andaa, prepare, sema, say, anza, start, endesha gari, drive, endesha baiskeli, pikipiki au bajaji, ride, Sali, pray, cheza, play, unda, create, sema, say, peleka, send na kadhalika. Sasa ili uzungumze Kiingereza lazima uwe na muhusika, alafu uwe na will au shall, lakini bila kusahau kitenzi katika base form, yani katika hali ambayo haijabadilika. Kwa mfano ukisema mimi nitazungumza Kiingereza fasaha, I will speak standard English. Wao watachukua pesa nyingi, they will take a lot of money. James atakupa simu yangu, James will give you my phone. Nyinyi mtaandaa chakula, you will prepare the food. Sasa ili uweze kuuliza swali, kanuni yako lazima ianze na will au shall, utaweka muhusika alafu na kitenzi katika base form kama kawaida. Kwa mfano ukisema, je, wewe utasaini mkataba wa biashara? Unasema will you sign a business contract? Mkataba unaitwa contract. Kama jibu ndio, unakubali kwamba mimi nitasaini mkataba wa biashara, unasema yes I will sign a business contract au yes I will, inatosha. Kama kukataa utasema no I won't sign a business contract au utasema no I won't.